Hapa tumekuja kushuhudia uzinduzi wa soka kwa maana ya mpira wa miguu. Tunapocheza michezo lazima tufikirie swala la usalama wetu. Usalama wetu kwenye maeneo tunayotoka. Usalama ni jambo ambalo hatuwezi kuliepuka na kila mtu ana wajibu wa kushiriki katika swala la ulinzi na usalama katika maeneo yetu, katika mitaa yetu. Mitaa yetu kuna wakati inakuwa haiko salama, lakini kwa vile nimekuja na wenzangu hapa, nimekuja na OCD pamoja na polisi kata, basi wana wajibu huo kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Hata kipindi chote mashindano yatakapokuwa yanaendelea, tunatarajia kuwe na utulivu wa kutosha. Lakini la pili ni washukuru kipekee taasisi ya Tulia Trust pamoja na Rafa Group kwa udhamini ambao wamekuwa wakiufanya kwa timu ambazo zimekuwa zikishiriki kwa kipindi cha miaka 3 ndani ya mkoa wa Mbeya. Kwa kweli tunayaona mafanikio makubwa sana. Tunaona vijana wengi wanashiriki na kama tulivyoambiwa kwamba michezo ni fursa, michezo ni ajira. Mkoa wa Mbeya una vipaji vingi sana. Kwa hiyo niwaombe vijana wachangamkie fursa hii. Michezo tumeambiwa ni ajira na tuna vijana wengi wana uwezo mkubwa wa kucheza soka. Kwa hiyo tuwaombe vijana popote walipo wazingatie fursa hii, wawe na nidhamu ya kuzingatia maelekezo ya viongozi, hasa wasimamizi wa chama cha mpira mkoa pamoja na wilaya.
Ya mashindano, wajibu wetu ni kutoa vibali katika mkoa wetu mzima, lakini tunashirikiana na watu wote kuhakikisha kwamba mashindano haya yanakuwa bora zaidi. Na chama cha mpira mkoa wa Mbeya kiko bega kwa bega na kila mmoja ambaye anaandaa mashindano ili mwisho wa siku tuweze kupata timu zetu bora zaidi. Na nipende niwahakikishie kwamba mkoa wa Mbeya umekuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ina timu nyingi zaidi za ligi kuu. Ukitoa mkoa wa Dar es Salaam, basi mkoa unaofuatia Mbeya. Ikishuka moja basi inapanda nyingine. Kwa ndugu zangu, msio na wasiwasi, hata sisi Mbeya Kwanza tumeyumba kidogo, lakini na imani msimu ujao tutarudi vizuri zaidi na tutaendelea kutumia jina letu la Mbeya Kwanza. Lakini pende niwaambie ndugu zangu, timu ambazo mnashiriki na vijana wote ambao mnashiriki mashindano haya, tucheze kwa umoja, mshikamano, amani na upendo zaidi juu yetu, ili mwisho siku tuweze kupata vijana wazuri zaidi ambao wataendelea kutuwakilisha mkoa wetu katika mashindano mbalimbali. Na niwashukuru sana sana Tulia kwa maandalizi mazuri zaidi, na imani mmefanya makubwa zaidi zaidi ya haya, lakini endeleeni kushikamana na kujenga umoja zaidi katika jiji letu la Mbeya, tukiwa tuna imani zaidi mbunge wetu anafanya kazi vizuri zaidi, anashirikiana vizuri zaidi na wadau na anashirikiana zaidi na sisi ambao tunaongoza taasisi za michezo katika mkoa huu wa Mbeya, ili mwisho wa siku tuweze kupata matunda bora zaidi.
Hivi haya mashindano yamekuwa ni makubwa na kila mwaka yanaendelea kuboreka. Tunaomba tutoe shukurani kwa Mheshimiwa Spika ambaye ndiye mratibu hasa ndio msimamizi mdhamini wa haya mashindano. Tunaomba aendelee hivyo hivyo, asimame hivyo hivyo. Na vile vile tunampongeza kwa kazi kubwa anayoifanya ya maendeleo, kiasi ambacho sasa hivi tutapeleka ombi. Ametutengenezea daraja la Mwasanga kule. Sasa hivi Mwasanga kumefunguka. Mwasanga sasa hivi ndugu zangu kumefunguka, na tumejaribu kupeleka michezo kule ya ligi ya wilaya, kunaonekana na wana hamu ya kupata mashindano kama yanavyopatikana huku. Kwa hiyo ninaomba wadhamini mtufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Spika, kwa Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, kwamba sasa amekufungua Mwasanga, basi na kwa michezo tunaomba nako akufungue.
Sasa hivi tuna matatizo makubwa ya mpira wa wanawake. Tumeunda chama cha wanawake kwa umri wa miaka 51 ya Mrefa. Tulikuwa hakuna chama cha wanawake. Sasa chama cha wanawake kimepata katiba na katiba ipo kwa msajili, na msajili, katiba itakaporudi tutaitisha mkutano wa wanawake, uchaguzi wa wanawake na tutapata viongozi wa wanawake. Lakini sasa hivi ili ligi ya wanawake ichezwe ni lazima zipatikane timu 10. Kwa bahati mbaya tuna timu 5 tu. Lakini namshukuru sana katibu mkuu wa TFF Ndugu Kidau ametukubalia ligi tucheze na tupeleke bingwa wa mkoa kule, ambayo mashindano haya sasa yanafanyika. Nikuombe dada Jackie na Dr. Tulia, hebu mtudhamini, hebu sasa tuidhaminini ligi ya wanawake nayo iwe bora, ili nayo siku moja tuwaite watu waje waone ligi ikiwa kwenye ubora mkubwa. Hilo moja. Lakini la pili pia niombe, hivi karibuni nitakuwa na ligi ya mkoa. Nitoe ombi langu kwako Jackie na Dokta, naomba udhamini wako kwenye ligi yangu ya mkoa, ili vijana watakapokuwepo kwenye ligi ile waone raha. Sasa la mwisho, nasema mwenyekiti wangu wa kamati ya mashindano amemaliza. Tuna fainali ya ligi kuu ya Vodacom itafanyika Mbeya. Bingwa wa ligi kuu kombe litatolewa Sokoine Mbeya tarehe 28.
Na siku hii ni siku ya uzinduzi wa ligi ya Tulia Trust Uyole Cup ambayo imekuwa ikidhaminiwa na taasisi ya Tulia Trust. Huu ni msimu wa tatu sasa mfululizo taasisi ya Tulia Trust inadhamini mashindano haya. Ni mashindano ambayo yamekuwa yanaleta tija kubwa sana kwenye maendeleo ya mpira wa miguu ndani ya Mbeya mjini na maeneo tofauti, kwa sababu wachezaji mbalimbali wanasajiliwa kwenye vilabu vinavyoshiriki kwenye mashindano haya na wanaendeleza vipaji vyao, lakini wengine ndio wanaonyesha vipaji vyao ili kuweza kupata nafasi zaidi kwenye vilabu vikubwa. Lakini kama ambavyo tunafahamu hivi sasa michezo imekuwa ni ajira kubwa sana hapa nchini kwetu na duniani kwa ujumla. Hivyo mashindano haya yatumika hivyo kwa vijana kuhakikisha kwamba wao wanakuwa ni sehemu ya kupata ajira kupitia mpira wa miguu.